Kwenye masuala ya afya kama kipindi hiki cha kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Kenya wameweza hivi vitu wanagawa bure. Sisi tunashindwa nini? Kama tunaweza kununua madege yote yale, tunashindwa kupeleka pesa kwa wadau wanaotengeneza hizi vitu? Ni ama kuwaondolea kodi, ama raw material kuwapelekea kwa gharama nafuu, ama vifungashio vitolewe kodi au serikali vipeleke, ili hizi sanitizers hii ya 10,000 basi iuzwe hata shilingi 1,000, hii ya shilingi 7,000 iuzwe hata shilingi 500. Hivi tungekuwa nchi yenye neema sana na tungeonyesha kwamba kweli tupo serious na huu ugonjwa. Tunaiomba serikali kama viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa kikiwemo Chadema, mwenyekiti alisema wapo tayari kushirikiana na serikali kutokomeza ugonjwa huu. Serikali ione kuna umuhimu wa kushirikisha sekta binafsi kuangalia namna gani sanitizers kama sio kugawiwa bure, basi zipunguzwe bei kwa kiwango ambacho kila Mtanzania ataweza kuafford na zisambazwe kila pahala na isiwe bidhaa adimu. La mwisho, Jack Ma, raia wa China, alitoa misaada ya vifaa vya kupambana na coronavirus. Vifaa hivi bado Watanzania hatujui viko wapi, vimeingia nchini lakini viko wapi? Tukitaka kuvipata tunavipataje? Serikali ituambie wapi wamevipeleka au vinapatikana wapi na kwa shilingi ngapi ili tuvipate. Lakini wanatuweka kwenye ombwe, tunajua msaada umefika wa vifaa, lakini vifaa havitufikii wala hatujui vinapatikana wapi. Rai yetu tunawaomba watueleze vifaa vile viko wapi, vinapatikana vipi na utaratibu wake upoje, ili kila Mtanzania aweze kufahamu namna gani ya kuzipata.